Sifuna na Babu.
Yes.
Unadhani ni wave ambayo inaelekea mbali?
Ni wave inaelekea mbali. Kawaida hii siasa huwa hatupendani. Hata mimi nilipigwa sababu kidogo pia nilikuwa nimeendaenda sana.
Ulikuwa unainuka.
Nilikuwa nimeinuka, nimetoka jela, nimekuwa mbunge, nimekuwa senator, nimekuwa governor. Mungu baada hapo angenipandisha either rais ama makamu wa rais, nikaangushwa. Lakini Mungu ni nani? Mimi sasa ni party leader. Nimerudi bado kwa correct path. Hawa vijana wako popular, uongo mbaya. Wakati wote sisi tulikuwa popular pia. Ingaje naona bado wananchi, nilidhani nimeisha, but juzi nimetembea Lang'ata nimeona wananchi wananifuata wapi, Isiolo.
Ukajua pia umaarufu
Pia niko hiyo line, lakini tuache kudanganyana, watu waache kuoneana wivu. Sana sana wazee wametutangulia kwa siasa wala wako mbele yetu. You must start from somewhere. Vile mimi sasa kuja na chama yangu. Hii dhuluma dhuluma ya upuzi, unadhulumiwa chama hii chama hii, niko na chama yangu. But Sifuna ako sawa, anaelekea kwa direction sawa.
Unaamini hiyo wave inamtisha Rais William Ruto ilivyo kwa sasa katika masuala ya siasa?
Inatisha Wakenya wengi.
Nauliza viongozi.
Uliona ile homecoming ya Western vile ilikuwa. Na bado si ati namsifu, ni kijana nafikiri mimi ni mkubwa kumshinda Sifuna na Babu Owino. Bado Sifuna hata leo their next rally itakuwa Thika. Utaona Thika vile itajaa. Kwa hivyo huyu si kiongozi hata anategemea region yao nyumbani. Akaenda Ukambani atapata wafuasi. Alikuwa Nyanza alipata wafuasi. Akaenda Northeastern atapata wafuasi. Hiyo inakwambia nini? Inakwambia Wakenya wanataka change. Ama Wakenya wamechoka. But it is too early for that. Nikiwa mtu wa neutral term, it is too early ya ku predict. But popularity nimewapea tick, wako sawa. Wako na mapenzi na Wakenya. Na ni vile nafikiri wameleta uongozi yao down the grassroots kama mimi. Linda mwananchi, linda Mkenya. Yeah? Hiyo narrative ni nzuri.
Are you likely to work together na Linda Mwananchi?
I can work with any leader. Nakwambia leo tumeongea na Babu Owino. Leo nimeongea na Jalango. Juzi nimeongea na Gachagua. Nimeongea na deputy party leader wa DCP. Naongea na hata leo Kalonzo amenipigia. Kwenda kwa call logs hapa, niko na incoming call ya Kalonzo, niko na incoming call ya Babu Owino, niko na incoming call ya Jalango. Mimi hata Uhuru Kenyatta tunaongea. Na ni mtu alini impeach. Naongea na yeye, naongea na mama yake.
Lakini Rais William Ruto umesema mna miaka 2.
Biashara. Unajua ako busy na sina complain about hiyo, ingawaje nilirushwa some of vitu zile tulikubaliana. Tulirushwa sababu kwa agreement tulikuwa pamoja na yeye, tulikuwa na Kindiki, tulikuwa na Director of Election anaitwa Mwaura, mawakili walikuwa, tuko na mkataba, lakini unajua rais ni rais. Huwezi enda tena kuanza kuweka ma CCTV vile tulisign, vile tulikubaliana. Hiyo tunawachia ni a story for another day.
Umesema.